Okay, makofi.
Your Excellency, kuna watu.
Kuanzia Mai Mahiu hapa Gilgil kule Njoro, Eldoret na sehemu za Rongai kule Nakuru, kwa sababu tunataka wananchi hawa wote ambao walipatikana na shida wakati ule pia warudi makwao, waweze kuwa na makao na waweze kuendesha maisha yao ya kawaida. Juzi nimeketi na Mheshimiwa Rais na akanipatia jukumu hii, akanieleza ya kwamba kabla ya mvua ya El Nino tunataka hawa wananchi wote washughulikiwe, wapatiwe pesa zao, waweze kwenda kutafuta makao. Tutawapatia shilingi milioni 114 wale watu ambao ni wa sehemu hii ambao walipatikana na shida hiyo. Na mbali na ile pesa nyingi ambazo tumetumia kama serikali, sasa itafikia shilingi bilioni 18.
Na kama ambavyo mmeambiwa na chairman wa National Consultative Committee, hii kazi kama Wizara ya Ugatuzi na Mipangilio ya Kitaifa tunashughulikia kabisa, na wamekuwa wakiangalia ambao wale walikuwa wamewachwa, na wameanza tena kuenda through the list na kuhakikisha kuwa kila mtu ambaye alikuwa amewekwa kwa register na wale ambao walikuwa wamesahaulika wote wameangaliwa, na pia watakuwa wamelipwa pesa zao ili waweze kujihudumia kimaisha.